Nchi hii haikuwahi kumpigia kura rais mwanamke. Tulimchagua mwanaume mwenzetu. Mwenyezi Mungu
Eh? Kumbe Watanzania mnaendelea mkijizima data wenyewe, kumbe mna akili tu nyinyi wazee, lakini ni uchawa tu. Na nyinyi mnasema mtashangaza dunia kwa kumchagua nani?
chagua rais mwanamke.
Kwa kumchagua mwanamke. Wacha niwaambie, hakuna dunia inashangaa, nyinyi ndio mnashangaza dunia, kwa sababu bila nyinyi binadamu dunia ingekuwepo. Nyinyi ndio mnashangaza hii dunia hii. Hakuna ati mtashangaa, ati dunia itashangaa. Eh? Kwa sababu nyinyi mnaelewa tu, kumbe hakuna siku Tanzania imaipigie mwanamke kura, na bado nyinyi mnaenda mnaongeza uchawa, bado mnaambia watu twende tukachague mama. Tutakuwa tunashangaza dunia mara ya kwanza, sisi ndio tutakuwa tunajivunia kuwa na mama. Huyo mama amefanya vitu gani kama si kuwamaliza nyinyi? Maendeleo yenu nyinyi mnamalizwa na huyu mama na bado mnasapotiwa na uchawa tu. Mimi nataka niongee kwa mfano huyo mama. Kwa hivyo Watanzania wa maandamano wameshinda kwa sababu nguvu ya watu wengi inashinda nguvu ya uchawa moja. Sasa hii Watanzania wa maandamano wamepindua serikali hiyo. Wamefanya kama Nepal. Nyinyi wazee mnajionyesha onyesha sura nyinyi mkiwaambia jiku tiki tiki. Hawatawavunja. Hawa Tanzania watu wapige na vile mnawaambia juu atichagua mama. Hawatawapiga. Mtu mwenye inabidi akuwe rais Tanzania ndio huyu hapa.
Kuanzia sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi
Anasema kesi imeisha kwa sababu gani? Ana ujasiri. Kama mtu haogopi mahakamani, anaongea na ujasiri. Kwa hivyo Tanzania mtakuwa na freedom pia kuongea kama Wakenya huyu akipita.